Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Amemteua Mheshimiwa wa naibu waziri mkuu. Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu, Mheshimiwa Biteko atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za serikali, uteuzi wa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Mheshimiwa Mbarawa, aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Godfrey Msongwe Kasekenya, aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati. Na Mheshimiwa Danstan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Uhamisho wa mawaziri na naibu mawaziri. Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Pindi Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Steven Lujahukwa Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa